Ah, bibi yake hayuko hapa ndani. Nani amekwambia?
Niruhusu niingie nimuone hapa.
Ah, hakuna, unaenda kwenda wapi? Bibi yake hayuko hapa ndani.
Mimi ni anko yako. Sikiza.
Bro, ango yako amekuja hapa kitu moja tu
Sikiza,
Ah, hapana.
tafadhali.
usinitishe, mimi ni anko yako.
Anakuja aje kwangu bila kuniambia na unataka kuingia kwa nyumba yangu aje kama nani?
Wajifanya mimi mjinga.
Ah, huwezi ingia kwa nyumba yangu.
Sijui mke wangu.
Mke wake hayuko hapa ndani.
Sikiza nikwambie. Nimearifiwa kwamba mke wangu hapa ndani.
Nani alikwambia mke wako mke?
Niruhusu niingie nitazame mke wangu hapa ndani.
Sasa mke wake akipotea anakuja hapa ndani.
Bro, fanya hivi. Unajua ango yako cheki bro.
Ah, hapana, hawezi ingia kwangu.
Fanya hivi. Ango yako amekuja kuconfirm kitu moja.
Ngoja ngoja bro.
Mwache.
Nipe mke wangu.
Ah, ngoja Tony, Tony ngoja.
Nikwambie mke wangu hako.
Tony ngoja, Tony ngoja, ngoja ngoja Tony.
Jina una kanyiba na watu wa kamera, mnanifuata nini na kamera hapa?
Fanya hivi bro. Fanya aje? Ah, ako wapi? Ako wapi?
Ah,
Ako wapi huyo anti yako ako wapi sahi?
hayuko hapa, hayuko hapa saa hii.
Na simu yake si uko hapa bro?
Ah, ametoka kiasi.
Na nguo zake ndizo zile huko.
Ah, amekuja usiku.
Hebu Tony confirm kama hizo nguo ni zako.
Ah, wacha kuuza bana hizo nguo.
Ngoja tu kidogo bana.
Ah, achana nazo.
Ndugu, fanya aje?
Ah.
Wacha kwanza. Unajua fanya ikuwe rahisi.
Ah, na watu wa kamera bana.
Nisikize kwa makini. Ndugu yako ndio alinikosea. Maana alifanya jambo ambalo ni la aibu. Tulivurugana na mke wangu, tulivurugana. Na nikapata ushahidi wa kutosha, alikuwa kwake.
So you guys, once again, so guy Ondieki Kenya, we are back. You guys manze, nawapenda sana, waambia nawapenda sana manze. So manze, leo tuko hapa na Tony. Tony alinipigia simu akaniambia, oya, kuna pop up imekuja hapa ya kwamba Gabriel ameonekana mahali. Maana ile siku manze tulikuwa tumetoka kwake, akatuambia wacha tutoke atuchukue penye anti yake yako. Unajua alifika kwa gate akatoroka. So tukashinda tufanyaje? Nikaambia Tony wacha tutulie kwanza, tutafute signal vile tutafanya. So manze tuko hapa na Tony, alafu kuna mgeni hapa kando yangu. Before tuendelee story, wacha kwanza tujue kila mtu anashinda vipi kwanza. So tukianza na Tony, Tony uko aje?
Ah, mimi niko fiti. Ah, sina ubaya wote. Niko poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa, lakini sisi 100% sure manake niko na bado kwa stress. Eh, siko poa fiti. Niko na ka stress.
Oh, uko na stress ya kwamba bibi alienda unajipikia eh?
Sikujipikia peke yake.
Eh.
Hata vile najifulia mpaka nguo.
Oh.
Eh.
Sawa, naelewa ndugu yangu. So upande mwingine hapa niko na mgeni. So ndugu, uko aje, unashinda vipi?
Mi niko poa, nimeshinda poa. Niko salama kabisa.
Okay, unaitwaje kwa majina, we ni nani?
Mi ni Daniel. Huyu ni ango yangu. So ndugu yangu alikuja kwangu akaniambia ango yetu amemkosea. Sasa mimi nilichukua hatua nikapigia ango yangu simu. Ango akaniambia hapana, hii kitu inafaa tu meet ili tuongee.
Oh, yani Tony ndo alikupigia simu ama wewe ndo ulimpigia simu?
Yeah. Mimi ndo nilimpigia simu nikamwambia ndugu yangu ako hapa anasema ulimkosea.
Ah.
Akasema hapana, hii kitu inabidi tukutane tuongee vizuri, nakaa huyo ndugu yako ndiye amenikosea. Ndio sasa niko hapa sasa ili
Yaani hivi ndio, okay, ndio maana uko hapa.
ndio maana niko hapa ili anielezee vizuri.
So before that kwanza nikuulize, Gabriel alikuja kwako saa ngapi like?
Okay, alikuja majioni hivi, kama venye nilimwangalia niliona ako na sita, nilimuulizia akasema ango ndiye alimkosea. Ah, vile nilijaribu kumhoji hakuniambia vizuri
Akakwambia ati Tony ango yake ndo amemkosea.
amemkosea.
Ah.
So nilijaribu kumuuliza shida nini, hakunieleza vizuri. Ndio nikaona acha nipigie anko simu nimuulizie.
Huyu jamaa amekudanganya. Unajua Tony, wakati mliongea na ulisema unaitwa Daniel.
Yeah.
Daniel, yes.
So wakati mliongea na Daniel, alikuambia vipi? Huyo kuna story mliongea na yeye ukamuelezea ukamwambia vile iko?
Ni kweli nilimwambia kujuju, maanake nilikuwa na hasira.
Okay.
Sikuwa na furaha hata kidogo.
Au kumuelezea sana ili aweze kupata uondo vile hii story ilikuwa.
Sikumguzia maanake bado roho yangu ilikuwa bado inauma. Nilimguzia tu juu juu kama amepata na akaniambia kweli Gabriel alikuwa amekuja kwake. Sikumguzia zaidi.
Okay.
Yes.
Okay, ndio maana tumekutana hapa sasa tujue ni tufanye vipi.
Ni kweli. Nashukuru.
Sasa ningependa usikize tu ango yako akuambie vile iko, maana ndugu yako hajafanya poa. Ya, tulifika kwake, kuna mambo alifanya si poa. Wacha tu ango yako akueleze. So unaweza mwambia juujuu juu ya time, umwambie aweze kujua ukweli iko wapi.
Ni kweli. Shukuru.
Niko hapa kama witness.
Ni kweli. Sasa vile ndugu yako alifanya ni vizuri kuongea ukweli. Hakuna kudanganyana. Ni kweli yeye ndo alinikosea. Nisikize kwa makini, ndugu yako ndio alinikosea. Maana alifanya jambo ambalo ni la aibu. Tulivurugana na mke wangu, tulivurugana. Na nikapata ushahidi wa kutosha, alikuwa kwake.
Tulimtembelea mpaka kule kwake. Alimficha. Licha ya kupiga simu alimficha na akatoroka. Hilo jambo angekueleza ukweli. Sina mambo mengi. Ambia ndugu yako nimepunguza hasira. Mimi nataka kutafuta suluhisho kama mzazi. Nataka mke wangu.
Umepunguza, umesikia? Tonnie amesema amepunguza hasira. So kama Gabriel tunataka kumpata tafadhali. Ako kwako?
Hapana. Hayuko. Alikuja hiyo siku vile alinielezea. Nilipigia anko simu. Nikamwambia akuje tukae tuongee.
Oh, yani hiyo siku vile Gabriel alifika kwa nyumba akakuelezea kwamba amekosea, ulipigia ngo yako simu?
Pigia simu.
Ukaambia ngo yako akuje kwako?
Eh. Akaniambia atapanga tukutane.
Oh, atapanga tukutane vile tumekutana.
Tumekutana leo.
Oh,
Lakini kama sasa ndugu yangu alisikia hiyo maongezi mimi na anko yangu. Sasa akanitime vile nimetoka tu hivi. Kurudi nikapata hata yeye ametoka. Hayuko kwa nyumba sasa.
Vile alituchezea last time. Unajua tulifika tulikuwa kwa nyumba akatuambia basi wacha tutoke sababu umemwambia kwanza tulipata nguo za mke wako kwa nyumba ya Gabriel. Umemwambia hivi?
Sijamweleza, sijamwambia bado.
Za ajabu ni kwamba wakati tuliingia kwa nyumba ya Gabriel, nguo zilikuwa huko.
Yes.
Mimi niko hapa kama witness, Tonnie yako hapa yeye kama mtu mwenye kukosewa. Hizo nguo zilikuwa huko ni za anti yake. Unajua anti yake bana, kijana bana.
Anafanya vibaya. Anawezaje?
Unaona anafanya kwa kweli?
Si vizuri. Anawezaje kaa na anti yake? Si huyo ni kama mamake kabisa.
Sasa yeye alikuambia aje? Alikuambia amekosewaje?
Mimi hata hakunielezea vizuri. Aliniambia tu anga amemkosea. Na venye nilijaribu kumuulizia angenielezea vizuri. Hakunielezea. Hiyo ndio ilifanya hata mimi nichukue hatua kupiga simu upande wa pili ili nisikie ukweli uko wapi, ili nijue vile tutafanya hiyo maneno.
Sasa ndugu yangu, najua nilikuwa nimeona hii kitu imekuwa rahisi sana, sababu kama alitorokea kwako maybe ingekuwa rahisi kama angekuwa huko maybe tumpate kwa urahisi, lakini kuna njia unaona tunaweza mpata.
Sasa hakuna njia juu hiyo siku alikuja aliniambia hata simu hakukuja nayo, hakuwa na simu. Sasa unajua binadamu bila simu huwezi mpata rahisi. Na saa hii ni Nairobi, huwezi jua ako nyumba gani ama ameenda kwa rafiki mgani.
Umeenda kwako ukaconfirm kwamba yuko kwake?
Kwake sijaenda, kwake sijarudi huko, lakini chenye najua alikuja kwangu na akatoka, yuko kwangu. So kama ni kwake tunaweza jaribu baadaye tumcheki huko. Yeah. Tuwezi toroka kwake kabisa. Eh.
Na huyo anti yako umemwona mahali ama uko na information yako wapi?
Mambo ya anti yake ni venye nimewasikia nyinyi saa hii. Mimi sijai muona.
So ndio umesikia hii story leo?
Hii story leo ndio nimesikia. Juu hata yeye mwenyewe hakugusia hii story. Hakugusia kabisa.
Sasa ungetaka kusemaje? Ungeambia ango yake vipi? Sababu unajua ango yako hapa yako na stress. Yaani anaona kana kwamba unajua ni ndugu yako, ungeambia ango yako nini?
Sasa unajua hii kitu, hii kesi, hii sasa ni kama kesi tu. Tungejaribu tupate huyu jamaa ili atuelekeze hata huyo bibi yake ako wapi.
Unajua ingekuwa rahisi sana tukipata Gabriel,
ili aelezee.
Tukimpata Gabriel itakuwa rahisi sana kupata anti yake. So Tonnie unasemaje, tufanyaje?
Mimi kusema kweli ningependa kukushauri, naumia. Siko poa. Hakuna cha kudanganyana. Tafuta ndugu yako. Umesikiza? Mtafute umweleze, mimi sina maneno. Nataka mke wangu tuongee kama kwa nyumba, naumia. Hiyo ndio ningependa kueleza. Nimewacha hasira, sina maneno, ndio maana yake nimeita ndio kwa kuja unisaidie. Ukia hata sasa kuingia kwa nyumba uje vile mambo yanakuwa magumu. Mambo ni magumu. Na niko chini by the way. Na mimi sina maneno na huyu jamaa. Ndugu yako sina maneno. Alete mke wangu. Mambo yatakuwa mazuri. Na nitamaliza.
Umesikia Daniel?
Nimesikia kabisa. Hilo nitalifanyia kazi. Nitamtafuta, nitampata na alafu nitamuulizia hiyo yote. Pata chochote cha kweli, tawatafuta. Alafu tutaona vile tutafanya.
Sawa manze, mmesikia vile iko. So unajua Gabriel kumbe alienda kwa ndugu yake mkubwa mwenye ni Daniel.
Akafika huko akapeana story ya uongo kwamba ni yeye ndiye amekosewa na ango yake. So tumekutana, tumeongea, mmesikia vile hiyo story iko. So Gabriel bado hapatikani. So maybe tunaweza jua kama ako kwake. Hiyo ndo kitu tukitoka hapa, hiyo ndo kitu tunaenda kufanya next. Tujue ako wapi kwanza, tumtafute ndo tuweze kupata huyo bibi ya Tonnie. So guys, mnajua vile tunafanya kazi.
Kushare, comment manze, ndo tufike 4K subscribers manze. So mliona last time vile ilikuwa tulikuwa na brother ya Gabriel. Brother ya Gabriel alituhakikishia kwamba atajaribu sana tumpate Gabriel. So Gabriel ni jana, si Gabriel, brother ya Gabriel ni jana alinipigia simu akaniambia angalia ni box yako, kuna kitu nimekutumia huko. So kuingia ni box nikapata kuna namba alikuwa amenitumia huko na hiyo namba ilikuwa huko, akaniambia pigia huyo jamaa anaweza tusaidia kumpata Gabriel. So nikampigia simu na huyo jamaa ndo huyu mwenye ako hapa. So before tuende into details, manze, wacha kwanza tujue kila mtu anashindaje hapa. So ukoaje ndugu?
Niko salama. Hali yako vipi pia?
Niko salama ndugu yangu.
Nashukuru.
Thank you for your response. Asante sana kwa sababu umekubali ukakuja. Si kila mtu anaweza itwa akuje.
Haina, hamna shida.
Asanteni sana. So Tonnie, unashinda vipi?
Mimi niko poa, ni wasiwasi mwingi na stress hapa na pale.
Usijali ndugu yangu, hii kitu tutaichukua mpaka penye inafaa.
Nashukuru.
Ya utapata haki. So utuambie majina yako maybe mnajuana na Gabriel, maybe kama unamjua Gabriel, hiyo ndio kitu imefanya tukuita. Kwanza unaitwaje?
Kwa majina naitwa Fred. Umeweza kuniita hapa kwa haya mahojiano. Though sina hata ka hint.
Sababu sikukuambia na nimekuitia nini?
Sikujua. Wewe ulinipigia tu simu ukaniambia nikija mahali fulani una maneno nataka kuzungumza na mimi.
Asanteni sana ndugu yangu kwa kukuja. So manze, by any chance unamjua Gabriel ama umemuona mahali?
Huh. Unajua Gabriel ni wengi lakini kuna mwenye ako famous. Huyu mmoja tu ama mnazungumzia yupi?
Kuna kijana anaitwa Gabriel. Gabriel na maybe anaweza kuwa anaishi kwako ama karibu na kwako. Umemwona mahali popote?
Oh, yeah. Namfahamu kabisa.
Unamjua?
Namfahamu. Namfahamu Gabriel. Ni kijana ambaye anaishi kwangu.
Anaishi kwako?
Kama ni huyo sijui, huenda ni yeye lakini sina
Okay, huyu mwenye alinitumia namba yako aliniambia hiyo namba maybe inaweza wasaidia kumpata Gabriel. So huyu Gabriel mwenye ako kwako maybe anakaaje?
Ni kijana si mrefu si mfupi but anachezea tu hapo katikati. Yeah.
Ndio hiyo tunatafuta. So manze, amekuwa kwako tangu when na sababu gani mimi pia amekuambia amekuja kukaa kwako? Alikutembelea akakwambia kwamba amekuja tu kwako siku chache ama ni aje?
Gabriel ni kijana ambaye amekaa kwangu kwa wiki zinaelekea kuisha mbili. Ghafla alikuja akaniambia kuwa ana shida fulani ya kifedha ya kulipa nyumba.
So Tonnie,
Yes. Naam. Ndio, ni kweli. Mimi bado nina wasiwasi sana maanake last time bado ulitoroka na hatukupata solution lote. Si tumeona unaendelea kuonyesha bibi yangu yako ukatoroka.
Hebu mwambie, hebu nataka umupee majibu, anakuuliza. Wewe mpee majibu tu. Sawa Tonnie, unaweza ongea na Gabriel.
Nakuuliza, uliniambia mke wangu yuko wapi? Si bibi Yesu ulitoroka? Mbona unaweka uchungu ndani mwangu? Mbona unajifanya mjanja? Utanizungusha mpaka lini?
Na unajua ango yako alisema hataki hasira, ati ana hasira saa hii na hataki mambo mingi. Si bro, sijui na wewe bwana nini inakusumbua. Si useme tu anti yako ako wapi? Anti yako ako wapi?
Mimi anti yangu sijui kwenye alienda. Vile nilitoka, mimi sijui kwenye alienda.
Hujui kwenye alienda aje?
Kila mtu alitoka akaenda hivyo.
Na simu yake amechukua?
Simu niliacha kwa nyumba.
Umefungua kwa nyumba mpaka saa hii?
Mimi sijafika kwa nyumba, sina rent. Nang'ang'ana tu kutafuta rent nirudi kwangu.
Na hizi nguo umetoa wapi unatuambia una rent?
Nguo hizi nguo ni za Freddy. Mimi sina nguo. Nguo zangu ziko kwa nyumba.
Ni ukweli hizi nguo ni zako?
Hizi tu ni zenye nilienda nikabeba tu kama mitumba mitumba hivi.
Oh, ukampea?
Nikampa. Kwa sababu alikuja na nguo. Unaona zile zenye za ambavyo amevaa ndiye alikuja nazo kwangu.
So Tonnie, hebu ongea na kijana yako hapa atupe majibu tumalize hii kitu.
Yes.
Sababu mtu tunatafuta ni anti yako na usisumbue sana. Unajua ukifanya hii kitu ikue wasi itakuwa wasi.
Nakuuliza, utaniuza mpaka lini? Nipe
Unasumbua mzee mkubwa ango yako hapa, si bwana unafaa
Sitalala.
Nimemsumbua aje?
Nakuuliza, sitalala. Kwa sababu usingizi utasumbua mpaka lini? Mbona kujifanya mjanja? Kwa nini ulitoroka lazima mke hujanipatia? Mbona ulitoroka?
Mbona ufanye hivyo?
Naishi kwa Freddy. Tuko na bibi yake huko.
Unataka aje? Nakuuliza unataka aje?
Lakini si
Unataka aje wewe?
Tonnie, ngoja kidogo.
Wewe mbona
Wewe ndo unafanya hii kitu inakuwa wasi bwana. Na wewe jaribu utuambie anti yako ako wapi.
Akushago.
Ushago kwa nani? Mbona ulitoroka ile kisu?
Ushao wapi? Alienda ushago.
Ah, niwachie, niwachie huyu jamaa, niwachie huyu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Niwachie huyu.
Ngoja, ngoja kwanza.
Mtulie kwanza kidogo bana. Ngoja.
Tuongee kwanza.
Sasa amfai kupigana bana.
Tulia kwanza tuongee.
Yeah?
Tulia kwanza tuongee.
Ngoja.
Nini maneno gani?
Tulia kwanza. Tunataka kuongea kwa yani tupate solution gani?
Msipigane, msipigane.
Tunataka kujua
Ushago anaambia ushago kusha kufanya nini alitoroka?
Si ndivyo? Uko
Ushago fanya nini ushago? Na unataka kuniambia pa suluhisho.
Ebu atuambie uko sure?
Utakusha mpaka lini?
Mfuate kwa ushago.
Uko sure kwa ushago?
Ako huko, wacha mfuate kwa
Mbona bwana unafanya tunafanya kazi ngumu namna hii bwana. Gabriel, wewe ni mtu mkubwa, eh? Si umekoma, si wewe ni over 18?
Yeah, but bibi yake ako ushago. Mimi saa hii naishi kwa Freddy, nataka kutafuta rent.
Sasa unajua umefika hata tena vita imeanza bana. Hatutaki kufanya kazi yako sana. Anti yako ako wapi?
Ako ushago, kwani usikie?
Ah, so Tony.
Mfuate kwa ushago.
Ati amfuate kwenda ushago.
Eh, wacha mfuate kwa ndugu.
Nikatazie huyu, nikatazie huyu.
Ngoja, ngoja.
Kwanza.
Eh,
Tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza.
si vizuri kupigana bana. Ni wewe ndo unafanya ango yako.
Ngoja kwanza, tulia kwanza mzee. Tulia kwanza mzee.
Bana Freddy, ule mzee umeniletea hapa.
Ngoja kwanza. Unajua jinsi tulivyoambiwa, mimi nilipigiwa simu ni hata nikitoka kwa chumbani huku jua nimeenda wapi, si ndio? Kile ambacho ningefanya ningekuita kuna mzigo mahali uje tubebe.
Umeenda kazi. Sasa hii ndio kazi umekuwa.
Kazi
Sikiza bana, Gabriel, isikuwa ati usikuwa unalaumu huyo sana. Wewe ndo umefanya hii mambo mpaka sisi tuko.
Kwani ndio mzigo ameniletea hapa?
Si hivyo.
Shida zote ziko kwangu. Shida zote ziko kwangu. So lazima ningeweza kufanya jinsi nione venye nitapata suluhisho.
Ndio? Hapa Fredino amekuhost, usianze kumwekea lawama na wewe ndo umefanya mistake yote. Tunataka utupee jibu, anti yako ako wapi? Ushago wapi? Si ume communicate ushago?
Nimekuwa ushago. Hayuko ushago.
Alafu unatuambia nini?
Unaambia ushago fani ni madhara gani unaonyesha sasa? Na mnabembeleza ni madhara gani hapa? Nikatazeni huyu.
Lakini
Nikatazieni huyu, nakwambia nikatazieni huyu.
Huyu achana naye.
Wewe bwana, huyu jamaa anasumbua bwana.
Tulia kwanza. Unajua tunataka tusuluhishe maneno. Kwa sababu unajua hata mimi sasa kama imefikia hivi, pia mimi ni kama naweza toka niende kazini, niache mke wangu kwa nyumba.
Lakini anakaa kwako, nataka ushuhudie sababu
Itaenda mpaka lini maneno?
Sababu unajua jamaa ako na makosa. Ako na makosa kusema ukweli.
Makosa gani?
Tumekuambia hiyo story vile iko. Hiyo ni kitu anafaa tuambie iko hivi na hivi. Tumalizane na yeye. Kwani mbona tunashinda kwa kitu moja sana? Gabriel bwana unasumbua.
Nimesumbua aje?
Nikikuachia ngo yako hapa anaweza kupika vibaya sana.
Sasa Gabriel,
Si ati uko na nguvu sana.
Kwani sina mikono mimi?
Si hivyo, ah ah. Usiunaona unaleta shida ndugu yangu, tulia.
Acha yani jilete chini kidogo. Huyu ni anko yako. Ni ndugu ya brother yako.
Si ndivyo wewe ndo unakaa na yeye bwana. Hebu muongeleshe. Muongeleshe.
Muongelee. Sasa unajua ikifikia ni kama pia mimi utakuja pia nipate mmelala na bibi yangu. Unaona sasa?
Unajua hata wewe Fred hujui nini ili happen. Acha afuate bibi yako aende ushago.
Nani alimpea?
Ushao wapi bwana? Si ameongea simu ushao wa kila mtu wa huko
Alienda ushago wapi? Kwao ama nani alimpea fare?
Alienda kwao.
Na pesa ulitoa wapi ukampea?
Wewe ndio ulimpea fare. Yeye ndiye alimpea fare, ulimpea fare.
Kwani yeye nilimpa.
Ulijuaje ameenda ushago na simu yake imebaki kwa nyumba?
Simu aliaje huko.
Wewe unatupima, unatupima.
Alikwambia nenda ushago.
Nimewapima aje? Si nimewambia ameenda ushago.
Alikwambia Alikwambia nenda ushago.
Eh, alikuwa ameniambia.
Ushago wapi? Kwao ama?
Ushago kwao.
Ilifikaje mpaka anaacha simu kwa nyumba?
Eh, kwa nyumba yako na umesema umefungiwa nyumba.
Na ni kwangu,
Kwani ulijuaje ameenda ushago?
Eh? Inafikiaje anaacha simu?
Ebu kwanza unajua Tony aliongea Tony.
Yes.
Pita hii side hapa. Tony aliongea na simu ushago akaambiwa hajaonekana huko. Kwani unataka kutubeba hapa bwana, kutufanyisha kazi haina hata miguu. Bwana tufanye fanya haraka tuone vile tunafanya.
Ndio maswali mnaniuliza mimi niliwaambia nilimpatia fare akaenda ushago. Kwenye
Ulimpea fare mpaka ukampea fare.
Kwani si aliniomba?
Tulikuwa tunamtafuta alafu ukampea fare akaenda nyumbani.
Haya, nina swali. Fare ulitoa wapi? Pesa ulitoa wapi ya kumpea? Na ile hali nyumba yako imefungwa.
Correct. Jibu haraka sana bwana. Jibu haraka.
Kama ni pesa zangu ulienda kwa chumba changu ama uliingia kwa chumba changu juu ukaingia ukatoa pesa.
Pesa nilikuwa nimefuriza nikampatia 1000 na yeye alikuwa na 500 akaenda ushago.
Hiyo 500 alitoa wapi?
Yeye alikuwa nayo.
Mpaka unajua hii ni mipango, ni kitu unajua. Wewe unatupima. Tony tutafanya aje? Huyu jamaa unajua hataki kutuambia ukweli. Tutafanya aje?
Mimi lakini iko mimi sitaki vurugu. Na waheshimu vile umesema. Tafadhali sitaki maneno mingi.
Na si na
Heshima. Naumia sana Ondieki.
Ametumia jina gani? Tafadhali. Usitake ikue ati ni shida sana manze. Fanya.
Sitaki iwe mbaya. Sitaki iwe mbaya.
Si ndio?
Bali patafika hapa kutakuwa kubaya na kutanuka.
Ndugu yangu.
Wewe ni laumu. Muonyeni, umuonye.
Nitamuongelesha. Nitamuongelesha aweze kunipa majibu. So
si ati utamuongelesha hapa hapa. Unajua tumemtafuta siku ngapi? Hapa hapa tuambie jibu hivi ukweli ndio hii ndio hii ndio hivyo.
Sasa ni yeye mwenyewe aweze kuahirisha. Na kwa sasa lazima tuweze kujua Mke wa Tonnie ako wapi?
Ako wapi? Yeah, sababu unajua unasikia vile iko.
Unajua pia mimi itaenda enda hivi. Nikwambie toka kwangu kwa sababu siwezi jua kile ambacho umepanga.
Sasa nitoke kwako juu ya huyu mtu.
Unasikia?
Huyu ni yango yako naita mtu.
Utatoka kwa sababu unajua nyumba ni yangu.
Unasikia?
Si correct, atoke sababu kitu unafanya si kitu mzuri.
Nyumba ni yangu. Unaona? I have my own principles. I have my own.
Unaona mpaka unataka kupigana na ango yako.
Sasa ndio shida mmeniletea hapo, mnataka nifukuzwe.
Si ati tunataka ufukuzwe. Huyu peke yake ako hapa ameona shida ni gani. Si ati tunataka ufukuzwe. Hata ukifukuza kwanza tunaona mambo yako si mzuri. Anti yako hujatuambia ako wapi. Tonnie, ongea na yeye tena mara ingine, by any chance mwambie tu aseme anti yake ako wapi.
Sikiza, tuongee kama watu wazima.
Muongelee na lugha ya nyumbani ile mnasikizana na yeye.
Nitaonyesha kama nasikia. Na sitaki mambo mimi, sitaki mambo. Nimekwambia mara nyingi sitaki vurugu. Nataka upole. Na nitaongea kama mzazi. Wewe ni kijana mdogo sana. Ingawa una kichwa na kujifanya unamea pembe, nitarudi chini.
Pembe itakatwa.
Ninaumia. Kumbuka nyumbani kwa bado mambo si mzuri hata unajificha ficha hapo na unanipeleka hivi hivi, si ndio? Sina maneno. Nipe pamnyosha pale mke wangu yuko ama unipeleke. Na fia ndakana kitu tutalipa fia. Nataka mke wangu. Tafadhali.
Hata msijisumbue. Mambo na fair achana nayo. Chenye mimi ningetaka kujua ama ningependa kuona aweze kukupeleka kwa mkewe mali yako, mke wako mali yako.
Nitashukuru.
Correct, correct.
Mimi mwenyewe nitasimamia gharama yote. Nitaweka gari yangu mafuta, nitawapeleka kama anajua mali yako, nitawapeleka hadi huko.
Nitashukuru.
Sawa.
Hamna shida.
Nitashukuru.
Sasa kibarua penye iko ni kwa Gabriel. Na si ati tunataka ati tukupembeleze sana sana sana. Unajua ikienda sana utafanya nini? Utaleta shida hapa. Hebu tuambie bana, wacha ku waste time. Tuambie.
Ningependa kumuuliza Gabriel, umekaa kwangu kwa wiki zilizoisha kama mbili, si ndio? Na tumejuana mnamo kwa miaka 2 na mamiezi, si ni kweli?
Ni ukweli.
Umekuwa chini ya nikifanya kazi, si ndio? Ningeweza kukuuliza swali, unaweza tupeleka mahali mkewe ako, mahali bibi yake yako? Mimi nitawapeleka mimi mwenyewe na gari yangu. Unaweza tupeleka mahali bibi yake yako tuweze kumsaidia, kwa sababu huyu ni mzee mzima. Kulingana na jinsi alivyoeleza na anavyoonekana, si mtu ambaye anafaa kujifanyia kazi.
Correct.
Ni mtu anafaa kutafuta pesa na kufanyia kitu kusaidia familia yake, kwa sababu ana watoto.
Si kushughulikia hii mambo.
Ana watoto. Ndio nataka unijibu. Gabriel, unaweza tupeleka mahali bibi yake yako?
Ndio.
So umekubali utatupeleka mahali yako?
Ndio nitawachukua, lakini mimi siendi huko. Nitawaambia kwenye yako muende mtu.
Mimi chenye nataka tunaenda, hakuna kile ambacho kitafanyika.
Si ati utatuambia.
Nitakuwa utatupeleka wewe, ndio nataka utupeleke.
Mimi siendi, nawaambia kwenye yako muende nyinyi pekee. Mimi siendi huko.
Ndugu yangu bwana, kuna kitu utuelewe, utushike.
Naenda kufanya nini huko?
Unajua ukikuwa na kiburi sana, dawa yako iko.
Si mnataka bibi yake? Mimi nitawaambia kwenye yako nyinyi muende, mimi siendi.
Tutaenda na wewe sababu kitu ulitufanyia last time ilikuwa mbaya.
Si ulitoroka?
Si alitoroka.
Ukitoroka ama kutoroka, si ulitoroka?
Hebu kwanza atuambie ako wapi? Hebu tuambie ako wapi?
Ukajifanya watoto, si ni watoto sio?
Gabriel, Gabriel, Gabriel.
Bana,
Nimejitolea.
Wacha hiyo ni ango yako bwana, wacha kumpande namna hiyo.
ango yangu toka lini?
Wacha kupande ango yako namna hiyo. Haya.
Gabriel, nimejitolea na wapeleka na gari yangu. Mafuta nitaweka. Nitasimamia gharama zote. Sitakulipisha, sitawalipisha anything. Mimi utatupeleka mahali bibi yake yako. Hiyo ndio kitu pia mimi naomba. Kama unataka tuishi pamoja venye jinsi tumekuwa tukiishi, eh? Unajua mimi huko nimekuweka kama ndugu yangu ama mtoto wangu. Utatupeleka mahali bibi yake ako, tumuone, tumchukue.
Simple ujibu. Kwani ni nini hapo unafikiria?
Yes ama hapana? Tunataka tuende tumletee bibi yake, tukuje tukae kwangu, tuongee, tujue venye atarudi na bibi yake nyumbani.
Ama.